Ndugu zangu wana FEMATA, wachimbaji wa madini Tanzania, naitwa John Bina, rais wa shirikisho la vyama vya wachimbaji madini Tanzania. Tuko hapa kwa ajili ya matukio kama mawili hivi. Kwanza kabisa ni tukio la aina yake ambalo leo mdau wetu wa kampuni ya Anyang ambayo inajihusisha na uuzaji wa vifaa vya migodini, ndugu yetu Henry, wote mnamfahamu, ameamua na yeye kutoa CSR yake, chochote alichokipata kidogo kupitia kazi yake ya kuuza mitambo, ameona kwamba na yeye aweze kuisaidia FEMATA na hasa kwenye sekta ya habari. Ameona, amefurahishwa sana na Dr. Beni na ndugu yetu Hassan Kurwa wanaofanya kazi nzuri, wanapohabarisha umma juu ya uchimbaji wa madini, namna FEMATA inavyofanya kazi. Amewiwa, amefurahi na akaona ni vizuri akaleta kamera kama mnavyoziona kamera hizi hapa na vifaa vingine ambavyo vitasaidia wanahabari wetu katika kuhabarisha umma, katika kuhabarisha wachimbaji nini FEMATA inafanya, namna gani FEMATA inashirikiana na serikali, namna gani FEMATA inahamasisha uchimbaji salama, uchimbaji wenye utulivu kabisa unaofuata sheria, taratibu na kanuni. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwa niaba ya wachimbaji wote kukupongeza sana. Nashukuru sana kwa kujitolea, kwa sababu kutoa ni moyo wala si utajiri, na haionyeshi kwamba wewe ni tajiri sana, ni namna tu ulivyoona unaweza ukasaidia hii sekta, na hii sekta inahitaji kusaidiwa kwa sababu kama mnavyojua ndugu wa Tanzania na wachimbaji wote, madini kote ulimwenguni yana conflict kubwa sana. Sasa kama kalamu zetu zitatumika vizuri, na bahati nzuri leo tuna waandishi wa habari nguli yuko hapa, ndugu yetu George Marato, kama mnamkumbuka, nguli kabisa, naye yuko katika tukio hili la kukabidhi hizi kamera. Amesindikizana ndugu Henry kuhakikisha kwamba habari zinafikia Watanzania juu ya lugha, juu ya mazuri yanayopatikana kwenye sekta ya madini, juu ya mazuri yanayopatikana FEMATA. Kwa ndugu zangu wanahabari mlioko humu, lakini ndugu yangu Henry Marato, ujaribu kuambia Watanzania wote na wanahabari kuandika Tanzania vizuri, kwa sababu ukweli ni kwamba tuko kwenye nchi ambayo ni salama, yenye rais mtulivu kabisa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ametuliza sekta yetu ya madini, sasa tunachimba kwa amani na utulivu. Tunaye waziri wetu kama mnajua Anthony Mavunde alikuwa FEMATA. Kwa kweli sekta ya madini kwa sasa hivi ndio kipaumbele. Kila mtu anafikiria hivyo, na mara nyingi nimewahi kusema kwamba hata tukiwekeza sana kwenye sekta ya madini tunaweza tukafanya vitu vikubwa sana, kutoka kuchangia 4% miaka 5 iliyopita, sasa tuko 9, na hakika kwamba tukifanya vizuri zaidi tunaweza tukaenda mpaka hata 25% mpaka 50. Na hii Vision 2030 ambayo Mheshimiwa waziri wetu ameintroduce ya maisha ni utajiri, inawezekana tukawa matajiri kupitia madini, na endapo tutafanya tafiti. Na sasa ni namna gani tuwafikie watu ili waelewe faida za Vision 2030? Ni kutumia kalamu zetu vizuri, kutumia kamera kama hizi kuelezea mazuri. Yale mabaya mkiyapata nyie waandishi wa habari msiandike yale. Andikeni mazuri ili kila mtu atamani kufanya. Mwisho wa siku madini haya siende kwa wageni, sababu inawezekana wageni wakaja hapo kwa sababu wana teknolojia, wana mitaji, wakachukua madini yetu na hatimaye sisi tukabaki kuwa maskini. Hatukatai kushirikiana na wageni, lakini lazima tuwe na win-win situation ili mwisho wa siku tuweze kunufaika. Lakini kupitia platform hii ya ndugu yangu tu Henry kuzungumzia mambo ya habari, pia natumia nafasi hii kualika kamati tendaji ambayo tayari tutawalika katika utaratibu wa kawaida kwamba sasa naanza ziara ya kuzunguka katika mikoa yote hapa Tanzania, na tumepanga kuanzia tarehe 30 mwezi huu tunaanzia mkoa wa Dodoma ambako tutakutana na Dorema ili kusikiliza changamoto za wachimbaji wetu, lakini pia kuelezea Watanzania nini FEMATA inafanya, kwa sababu pia tunategemea kuwa na uchaguzi mwezi wa 9 ambao tunaanza uchaguzi wa mikoa, na baadaye mwezi wa 10 tutakuwa na uchaguzi wa FEMATA. Na tungependa uchaguzi huu mwisho wa siku wachimbaji washiriki kwa wingi, kusiwe kwamba watu wachache wanajifungia ndani wanafanya uchaguzi. Tunafikiria watu washiriki kwa wingi, wale wachimbaji.